Mtazamaji wa Harvest TV, ni kwa mara nyingine tena leo tumekutana na kijana anaitwa Elia. Tumekutana na kijana Elia, ni yupo hapa kwa ajili ya kutuelekeza utendaji wa nguvu za giza na kazi alizokuwa anazifanya. Hapo mwanzo alikuwa ni mchawi kwa asili na alikuwa anafanya kazi za kichawi. Atatueleza mambo mengi baada ya hapo. Kwa hiyo tupo naye, tutamhoji kwa sehemu na yeye atatuelekeza namna gani ulimwengu wa giza unatenda kazi. Lakini vile vile tumemleta hapa si kwa sababu ya maonesho, lakini ili ujue shetani anafanyaje kazi na utendaji wa shetani ukoje na wewe unatokaje katika mitego ya shetani. Lakini vile vile tunachotaka hapa ni binafsi uchague njia iliyo sahihi. Unataka kuwa salama, manake ni Yesu, manake ndo jibu, manake lolote tunatengeneza ili watu mpate kumjua Yesu. Kwa hiyo tutamkaribisha kijana Elia, atakuwa na mengi ya kusema hapa, atatushirikisha alikuwa anafanya nini, kazi yake ilikuwa ni nini kwenye ulimwengu wa giza, na tutamhoji mengi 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 ambayo yatakuwa majibu kwa wewe mtazamaji, ili upate namna gani ya kushinda roho za kichawi na mitego ya shetani, anafanyaje shetani kutupata. Kwa hiyo hiki kichote tutakipata hapa. Kwa hiyo kijana, karibu sana. Unaitwa nani, jina lako, na mtazamaji anataka kukujua wewe ni nani, ulikuwa unafanya nini? Kwanza kabisa maanake unaitwa nani, unatoka wapi, ni kijana sasa hivi upo darasa la ngapi? Hebu tuambie. Karibu sana mtazamaji akusikie.
Majina yangu naitwa Elia Vedastus Simon, natokea Mbagala na nilikuwa nasoma darasa la 4.
Darasa la 4. Shule gani? Mwambie mtazamaji ajue kwamba upo darasa la 4 shule gani kwa Mbagala.
Mbagala hapo Maji Matitu nipo shule moja inaitwa Martin Lumbanga. Martin Lumbanga.
Aha, Martin Lumbanga, okay. Sawa. Ni kijana wa darasa la 4 anatoka shule ya Martin Lumbanga. Kwa hiyo tumekuleta hapa ili mtazamaji apate kusikia ulikuwa unafanya kazi za kichawi, sio?
Ndio.
Sasa tunataka tuanzie hapo, umueleze mtazamaji umefanya kazi ya kichawi kwa muda gani, na kwa huo muda wote ulikuwa kitengo gani? Hebu mwambie mtazamaji sasa, uwe huru kabisa asikie.
Mimi nimefanya kazi za kichawi kwa muda wa miaka 5 na
Ongeza sauti.
nimefanya kazi za kichawi kwa muda wa miaka 5 na hiyo miaka 5 kila nilikuwa nikiua mtu mwenye nyota napandishwa vyeo, napandishwa vyeo mpaka nikafikia hapa. Maana yake ningemuoa Mchungaji Robert ningekuwa badala ya shetani
Miaka 5 na ungemuoa Askofu Robert, maana ungekuwa kwenye hadhi ile ya shetani, si ndio?
ambao siwezi kuokoka.
Sawa. Sasa mpaka hapo maanake mtazamaji umeshajua kumbe alikuwa anafanya kazi ya kichawi. Sasa kwenye upande wa uchawi, ulikuwa nani? Maanake ili mtazamaji ajue kwamba huyu anayeongea hapa kwenye ulimwengu wa roho alikuwa ni, au kama ni cheo ulikuwa na cheo gani na ulikuwa unapewa kazi gani? Zieleze zile kazi, maanake yule mtazamaji apate kujua.
Mimi kwa ufupi nilikuwa kama mfalme.
Mwambie mtazamaji kwa sauti.
Yaani kwa ufupi mimi nilikuwa kama mfalme huko. Na kazi nilikuwa natuma watu, kama kazi imewashinda naenda mwenyewe.
Unaenda mwenyewe.
Ndio.
Sawa. Sasa kwa sababu ya tuendelee hapa, maana kwa hicho sasa nataka tukoje kwa upande wa kanisa, si ndivyo? Vita yako upande wa kanisa, si ndivyo? Japo tutakuoje mambo mengi, ila nataka kwanza tu mtazamaji ajue kwa habari ya kanisa, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Yaani ulikuwa unapewa kazi gani kanisani? Yaani wewe maana yake kwenye upande wa kitengo cha kudili na kanisa. Tuambie kwa mfano leo tuna wachungaji wa kweli na wachungaji wa uongo, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Na ninyi mnahangaika na wachungaji wa namna gani? Kama ni maana tunapozungumzia kanisa kwa ujumla wake, huduma, watumishi, wachungaji, mlikuwa mnawashambuliaje? Na kazi wewe ulizokuwa unazifanya kwa kuharibu kanisa? Hebu mwambie mtazamaji pale akusikie.
Mchungaji anaweza akawa na nguvu za Mungu, anahubiri kweli, lakini nitatafuta njia niingie kwake. Hiyo njia naweza nikajibadilisha kuwa muumini. Afu nguvu naweza nikajibadilisha kuwa muumini, nguvu yangu nitaiacha nje. Afu nitaingia mle kanisani. Nikishaingia mle kanisani, nitapangalia siku ya kwanza, siku ya pili nitaingia humo. Nikishaingia humo nasubiri mchungaji ajikwae sehemu kidogo kidogo tu. Akishajikwaa namuingia mchungaji. Nikishamuingia mchungaji naanza kufundisha mafundisho ambayo sio. Nakuta kanisa linacheza mpaka wanakaa chini. Nikishatoka hapo sasa nishazofisha mchungaji, ninazofisha na kanisa lote. Nakuta mchungaji anaanza kukatika viuno. Anayekatika viuno hatumtofautishi na mcheza singeli, wanaocheza singeli hatumtofautishi, yani wote wako katika hali moja, wanaokata viuno makanisani. Anapocheza vile tunakuwa tumempa shetani utukufu. Na roho inafikia wakati naroga kanisa lote, mchungaji wote na waumini ninawaroga. Nikishafanya hivyo, nikija huku kuzimu nitapongezwa na pia nitapandishwa cheo.
Aha, maanake hapo ni umeingia kanisani, umemdhoofisha mtumishi. Na kwa mfano sasa umeingia kwenye kanisa ambalo, maana kuna makanisa yenye nguvu na makanisa ambayo hayana nguvu, si ndivyo?
Ndio.
Mnayatambuaje kwamba hili ni kanisa lina nguvu na hili halina nguvu?
Tunakuwa tuna screen, tunaangalia, hatuwezi tukaenda hivi hivi. Tunakuwa tunaangalia kanisa lipi lina nguvu. Mnavyoona kwenye ulimwengu wa roho ama kanisa yenye nguvu, ukifika hapo utakutana na moto, hata kama hapo kanisani, yani linakuwa lina ulinzi mkali. Sasa lile ambalo halina nguvu tunaangalia, twende kwenye kanisa ambalo halina nguvu. Umo kwenye kanisa ambalo halina nguvu kuna mtumishi wa Mungu ana karama umo umo. Kunakuwa kuna watumishi ambao wana karama licha ya mchungaji. Tunaingia humo, tunamfuata huyo mwenye karama, anakuwa bado yeye hajijui kama anayo.
Kwa hiyo kumbe kanisa lenye nguvu linakuwa limetofautishwa na moto, na jingine maana ambalo halina nguvu linakuwa halina nini? Halina moto, si ndivyo?
Halina moto. Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kinachowatofautisha kwamba hili lina nguvu na hili halina nguvu, si ndivyo?
Nguvu.
Na labda hapa tukuulize maswali kidogo hapa. Leo tunasikia habari za manabii wa uongo, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Tunasikia habari za manabii wa uongo.
Uongo.
Na unamtambuaje nabii wa uongo? Na hao manabii wa uongo wanaushirika na ninyi kule kuzimu?
Wanaoshirika na sisi, na sisi ndio tunaowaongoza. Nabii wa uongo ukitaka umtambue, licha ya mafuta tu, hata kama hatumii mafuta, kuna kitu atakuwa anatumia, atakuwa anakutabiria kanisa zima. Unakuta amewapita watu nyuma wengi, anakufuata wewe. Sisi tunakuwa tumemuongoza, fuata yule pale, namwambia jina lake anaitwa nani, ametokea wapi, ana watoto wangapi na ana matatizo gani. Kwa unakuta anapokutabiria naona amini huyu ni nabii kutoka kwa Mungu. Na anapokuambia baba amesema, baba amesema, shetani naye ni baba wa kuzimu. Na shetani naye ni Mungu, ni Mungu wa kuzimu huko. Yani huwa anafuatilia ile Yesu anavyoitamka ile huko mbele, anakuwa haitamki vizuri. Nakuta anakuombea na anakutoa ugonjwa wa kupoza. Ugonjwa wa kupoza unashangaa kuna mtu tena anakuja hapo ana ugonjwa wa kupoza. Yani inakuwa kama unahamishwa.
Aha, kwa hiyo wale wanaposema Yesu hawamaanishi, wanakuwa wanasemaje?
Yani hawamaanishi. Yani ile Yesu yeye anakuwa anasema Yesu.
Hebu itamke vizuri mtazamaji.
Yes.
Yes. Kwa hiyo hamalizi S ya mwisho ile vizuri.
Kwa jina Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mwingine anaitamka tofauti na hapo.
Okay, sawa. Kwa hiyo maanake hapo tumeona huyu nabii wa uongo, maanake kwenye kuomba yeye hatumii Yesu kabisa.
Ndio.
Na unataka niambie wote wanaoomba maanake hawatumii, yaani kwa hiyo akiwa nabii wa uongo hawezi kutaja jina Yesu kabisa. Hebu kwa nini, kuna siri gani katika jina Yesu kabisa?
Jina la Yesu watu kuna muda watu yani wanafumbwa masikio, yani anasikia kabisa ametaja jina la Yesu.
Nikitaja jina la Yesu kuzimu kuna yani wanapata hasara kubwa. Huko huwezi ukataja jina hilo la Yesu. Ukitaja jina la Yesu vitu vitaungua, mapepo kuna wengine yatakufa, yani utasababisha hasara kubwa mno. Skrini zitaungua sababu kuna huko kuna skrini ila sio kama hizi hapa. Yani vitu vitaungua, utasababisha hasara kubwa.
Okay, sawa.
Na utapewa adhabu ukihitaja.
Sasa ngoja nikuulize tu kwa ufupi hapa. Si umeshaingia makanisani, sio?
Ndio.
Kwa ufupi tu ngoja tuanze na hapa Kanaani ambapo upo, si ndivyo?
Ndio.
Ile ulipokuja maana yake ulikuja kwa kazi, si ndivyo?
Ndio.
Ulikutana na nini mtazamaji apate kujua hicho kitu?
Hapa sio mara ya kwanza kuja. Hapa nilikuwa nakuja mara nyingi, ni miaka iliyopita. Na mwaka jana nilikuwa nakuja hapa. Hasa mwanzo kabisa wa kwanza kumtafuta huyu mchungaji, nilikuwa naona mambo hayaendi, nikituma watu mambo hayaendi, wakasema kuna mchungaji. Kama ni mfano nimetuma watu Bukoba, wanasema hayo maeneo uliyotutuma kuna kanisa la Kanaani, huyo mchungaji ana nguvu. Nikawa nawatuma wengine wanaokoka, wengine hawarudi. Nikasema niende mimi mwenyewe. Na mimi nilikuwa nikishuka pale kwenye kiti kinakuwa ni kivumbi na jasho kule. Nikasema niende mwenyewe huko. Jaribio la kwanza kabisa nilikuja hapo, nilikuta bomu lipo, yani lipo sekunde lilipuke, limebakiza sekunde tu lilipuke. Sekunde siwezi kuikimbia. Likanilipua likanitupa nchi nyingine nje ya Tanzania. Nikarudi kwa mara ya pili. Mara ya pili nilirudi kupatisha ajali gari lake. Nikipeleka jicho kushoto, gari linaenda kushoto. Na nilikuwa nalichezesha kwa macho namna hii. Nalichezesha. Sasa nikawa nachezesha lile gari, gari halichezi. Halichezi. Nikaangalia pembeni nikakuta gari imefika hapa, afu kama malaika anataka kunichoma na mkuki hivi. Nikakimbia nikatoka. Nikasema huyu ni mchungaji ana nguvu. Ana nguvu kiasi gani huyu? Nikaenda nikaongeza nguvu. Nikarudi kuchukua unyayo wa mguu wake ule. Nikachukua unyayo, nilipigwa shoti. Yaani nilipigwa shoti mpaka nguo ndizo kwa nazo ziliungua. Nikarudi tena nikasema huyu nguvu alizonazo sio za kawaida, sio za kwenda hivi hivi. Tukaunganika falme tano. Tukaja. Nilipokuja lengo ni kuja kuchukua tu unyayo wa gari. Nilipochukua unyayo tulipigwa shoti tu kama mwanzo. Shoti turusha juu. Tukajikuta tupo kuzimu. Tukasema huyu mchungaji sio wa kawaida huyu. Tutapanga siku tumfuate. Basi wakasema nije kwa umbo, nije kimwili, nije hapa kumuua. Nikaja kimwili, ndo juzi nimekuja huku. Na nyumbani wanajua kwamba walikuja kuniombea. Yaani ni kwamba mpango wote mimi ndo ndio sababisha. Naweza ukanipeleka kanisa wakaniombea, nikasema hilo halina nguvu, twende huku. Yaani lengo ni kuja huku kumuua huyu. Wenyewe wakajua nimekuja, wamekuja kuniombea.
Kwa hiyo nataka umwambie mtazamaji kwamba uliseti mpango familia waseme una uhitaji wa kwenda kuombewa.
Ndio.
Lakini wewe muda huo ulikuwa umepewa kazi ya manake uje Kanaani kumtafuta mtumishi
Robert.
wa Mungu. Kwa hiyo nataka utuambie, unataka umwambie mtazamaji wa Harvest kwamba ninyi mkishindwa kiroho mnakuja kimwili kabisa.
Nakuja kimwili. Ndio.
Sasa kwa mfano hapo, kumbuka umekuja kanisani kwa mtumishi wa Mungu, inakuwaje kwa muumini wa kawaida au kwa mshirika wa kawaida?
Muumini wa kawaida hivi, yani hivyo vitu, yani yeye tunakuwa hatuna shida nao, tunakuwa tuna shida na tuliye mlenga. Yaani katika watu wengi sisi tunamtafuta mmoja tu. Mnaweza mkawa 2000 tukawa tunamtafuta mmoja. Na kwa kamoja usikute ni kadogo ndo kana karama huko mbele. Tunakawai bado mapema.
Maana akiwa na kalama ndo mnamwahi. Maana kwamba mnapomaanisha kalama maana ni ile nguvu ya kuwazuieni ninyi na kazi zenu.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa tuendelee hapo. Hebu mwambie mtazamaji hapo, siri gani ambayo manake inasaidia, mfano kama ninyi mlikuja mkakutana na ile nguvu, ni kitu gani ambacho kwenye kanisa, kwa sababu yamkini kuna mtu ameokoka hata hajui hivyo vitu, Anasali anaingia na anatoka, anasali na anaingia hajatoka, hajajua ni kitu gani ambacho kinachochea ile nguvu ya mtu binafsi hasa aliyeokoka. Ndio hiyo hiyo ikiunganika kwa kanisa inakuwa ndio nguvu kubwa ambayo inafanya hiyo kanisa liwe na moto.
Kanisa lote wanakuwa na ushirikiano wakati wa kuomba. Wakisema waombee hiki, wanaombea hiki. Mfano hapo wanavyosema kukanyaga, watu wote wanakanyaga. Ina maana kile kishindo kwa umoja, si kile kishindo kinaweza kikakuturusha. Yaani licha ya kukanyaga tu, mkikanyaga chini, yaani mnaweza mkatukanyaga na kile kishindo ikaturusha juu kikatutupa tena. Mnavyosema kanyaga, radi mfululizo, yaani unavyoona matone ya mvua yanavyokupiga haraka haraka. Uje ujaribu kushika shoti huko, hiyo ni ndogo. Uje ujaribu kushika shoti, hiyo ni ndogo ya huko.
Ah, sawa kabisa. Aha, kwa hiyo ile ulivyokuja maanake ndo mfano hiyo bomu, si ndivyo? Ile bomu ambalo nasema kwa sekunde moja tu ulikuta ndo limeshasetiwa. Ilikuwa ni kanisa la Kanani la hapa Dar es Salaam au ni wapi hapo? Maana mwambie mtazamaji ili awe na imani kabisa, ajue maana ni wapi alikuta wewe ulipolikuta bomu.
Ni kanisa la hapa hapa Kanani, la hapa Dar es Salaam.
La Kanani la hapa Dar es Salaam.
Na pia Karaga nilikuwa naenda. Yaani alipokuwa anaenda mara nyingi nilikuwa namfuata, ila kumfikia siwezi.
Na sawa. Vile ambavyo unakuwa unamfuata, si ndivyo? Yeye muda huo hakuoni
Yaani yeye anakuwa hana habari kabisa. Unaweza ukakuta anakula hana habari, lakini ulinzi unaokuwa hapo unakuwa sio wa kawaida. Yaani analindwa.
na ninyi mnakuwa mnamfuatilia kwenye ulimwengu wa roho.
Tunamfuatilia na sisi.
Ulimwengu wa roho. Sasa hivi kuna kazi gani ambayo ulikuwa umepewa kwa ajili ya Askofu Robert kwamba ukimpata, si ndivyo, tutakupa hiki, lakini na vitu gani ambavyo ulikuwa unapewa acha mbali na ajali, labda vitu gani ambavyo ulikuwa unapewa labda kwamba mfanyie hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi, yani zaidi ya hapo?
Kwa Robert, mimi sijawahi kufaulu hapa.
Hujawahi kufaulu?
Nilikuwa natafuta kufaulu na mimi nipandishe vyeo.
Aha, sawa kabisa. Basi ngoja tuendelee kuuliza maswali hapo kidogo, mtazamaji aendelee kujua. Kwa hiyo umetueleza kwa upande huo wa ile kazi ambayo umepewa na ikawa imeshindwa, si ndivyo? Sasa twende tuone hapa, hao manabii wa uongo hao, maana yake wao wapo kinyume na kweli, si ndivyo?
Wao wapo, unaweza ukaenda kwa nabii wa uongo ukaona anahubiri, anapohubiri hapo ni Biblia. Zile Biblia mara nyingi ukienda kwa mganga utapewa Biblia. Kuna waganga wengine ukienda utakuta wanaimba mapambio. Nasema hili pambio tunaimbaga kanisani na anakusomea kabisa na Biblia. Zile Biblia zinakuwa zingine ni za kuzimu. Unakuta Biblia hii hapa andiko limesema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, huko alipo hilo andiko.
Kule halipo, limeondolewa.
Yaani anakuwepo mengine hadi hizi Biblia zao zinakuwa sio za huko, zinakuwa zinatoka huko mara nyingi.
Aha, yenye nguvu hayapo.
Yaani maandishi yenye nguvu hayapo.
Sasa kwa mfano hao manabii, maana mara nyingi hapa wanasema kuna watu hapa ukisema kwamba kuna manabii wa uongo, wanasema ninyi watumishi mnasema watumishi wengine vibaya, si ndivyo? Hebu tuambie, hawa manabii wanashuka kuzimu kabisa na wanakuwa na shiriki vikao kule?
Wale manabii kama kawaida, huwezi ukaja kuzimu bila kushiriki vikao. Si mafuta tunawapa?
Aha.
Mafuta tunawapa, lazima washiriki vikao.
Aha, wanashiriki vikao. Sasa hebu tuambie mfano pale wanapoenda kwenye vikao kule, wao wanakuwa wanajua kabisa tupo kuzimu au na hebu tupe taswira ya kuzimu, yaani maana yake hawa, kwa sababu kuna wale manabii ambao wanasema labda tulienda mpaka mbingu ya saba, anakuwa anamaanisha mbingu ya saba au ni kuzimu?
Hamna mtu ambaye ashawahi kufika mbingu ya saba.
Kwa hiyo
Mbingu ya saba yani anamaanisha yeye sijui ameenda kuzimu ya saba. Mbingu ya saba manabii wa uongo aende wapi? Yaani kuna mlango, yani kuvuka mpaka kwenda huko mbinguni hatuwezi.
hawezi.
Mbingu ya saba ataenda wapi? Hawezi. Kama anatoa kafara mbingu ya saba hawezi kwenda.
Hawezi.
Unakuta unawekewa mkono kwa nabii wa uongo. Mwingine kama anataka kutoa kafara au nyota, kitendo cha kukuwekea wewe mkono, atachukua kalama yako na nyota yako chako.
Sasa unajua lakini nitaka tujue hapa ili maana yake msaidie yule mtazamaji yule wa Harvest TV ambaye yamkini anashawishiwa kwamba manake kuna nabii fulani ambaye anamuona na anatumia zile ishara. Na kwanza ngoja tuanze kwenye ishara hapa.
Unatambuaje kwamba huyu ni nabii wa uongo, hasa kwa ishara labda za mikono, kwa ishara za vitu vinavyotumika? Hebu zieleze zile ishara ambazo wanapewa kutoka kuzimu.
Kama wewe kuna wengine unakuta anashika ile mic hivi. Yaani kuna namna anashika mic. Na kuna mwingine akiwa anakuombea kuna namna kidole yani kuna namna vidole anaviweka. Na
Hebu unaweza kuonyesha hivyo vidole ambavyo labda muoneshe mtazamaji hapa vidole.
hiyo mic.
Aha. Nachukua mic. Hii hapa kwa mfano mtazamaji, hii ni mic. Maana yake kama manabii wa uongo wanakuwa wanaweka vidole ili maana kufanya fumbo na fumbo za shetani. Unaishikaje hiyo mic?
Kuna namna anakuwa anaishika hivi mic. Mic kuna namna anaishika hivi na kuna namna anaishika hivi.
Aha, onyesha vidole, yani nyenyua hivi kidogo ili mtazamaji.
Kuna namna anaishika hivi mic na kuna namna anaishika hivi. Na kuna mwingine unakuta anaishika hivi mic.
Aha. Hebu mtazamaji tazama vidole vinavyowekwa, maana yake onyesha kwenye kamera pale inachukua vidole, onyesha vidole. Aha, unaziona hizi mtazamaji, hizi ni pembe. Na hii inakuwa inawakilisha nini? Kwa mfano hii alama ukiweka kama hivi
Hii hapa inakuwa kama ni pembe.
pembe. Okay, ndio pembe ya mbuzi. Okay, sawa. Na nyingine
Hii hapa ni kama, yani ni kama jicho, yani kama kuna mboni ya mnyama hivi.
jicho la tamuzi
Halafu na hii ni sita sita pia.
6 6. Okay, sawa.
Mwingine anashika hivi.
Kwa hiyo kumbe mtazamaji tunaona anaweza mtumishi akashika microphone, akaishika microphone namna hii, onyesha hizo ishara hapo, na ukamuona mtumishi, maana yake kidole hiki kimoja kimenyoka na kingine kidogo kile kimenyoka, maana yake inakuwa ni ishara, ni fumbo. Basi nafikiri tuendelee mpaka hapo. Nafikiri mtazamaji atakuwa amepata kuelewa kitu hapo. Mbali na hivyo, inakuwaje kwa hao wanaotumia maji na upako?
Mara nyingi mafuta na maji yanatoka huko. Yanatoka huko kuzimu, tunakuwa tumewapa. Mafuta tunaweza tukampa mafuta ya mwanadamu. Anapokuwa anamwagia hivi, ujue yanakuwa yametamkwa maagano gani, haujui. Yaani unakuta umeenda kusali kwa nabii wa uongo miaka mingi. Kumbe wenyewe kati ya huo mwaka mmoja wanataja waponye watu wangapi. Wanaweza wakataja waponye labda watu wangapi. Unaweza ukakaa mwaka mmoja usipate kitu. Wewe bado hujapangwa.
Unakuwa bado hujapangwa kwenye uponyaji wao ambao wamepanga fulani apone apone. Na kwa nini wanakuwa wamepanga hivyo? Lengo.
Kuna malengo wanakuwa wameyaweka ili kuthibitisha tu kuna Mungu hapo.
Kwa hiyo wanakuwa na lenga maana yake kuwaficha wale wengine ambao maana yake wanatafuta Mungu.
Sasa mtu anapoangalia kwenye TV alikuwa kipofu akaona, alikuwa nini akaona, naye anakuwa anavutiwa anaenda.
Kwa hiyo ile unaposikia mtu anashuhudia kwamba maana yake nimepona, nilikuwa nina TB nimepona, nilikuwa si, kwa hiyo inakuwa ni kwa ajili ya kuwavuta wengine.
Yaani tunaweza tukamchukua mtu tukamzungusha miaka mingi mpaka tukampeleka kwa nabii wa uongo. Unakuta mtu alikuwa anaumwa, alikuwa anaumwa. Akaenda kwa madaktari, madaktari tukawaingia sisi, akasema nimezunguka madaktari wote nimeshindwa. Madaktari tutaingia sisi, tutamwambia unakula sana maharage na dagaa. Tunamwambia apunguze kula maharage, apunguze kufanya kazi nzito. Kumbe lengo ni kwenda kwa manabii wa uongo.
Lengo aende kwa manabii wa uongo aone kwamba maana yake madaktari wameshindwa
Yaani tunakuwa tunamshawishi. Kuna mapepo tunakuwa tumempa ndani yake anakaa.
ndani ya yule mtu. Sawa. Sasa hapo hapo kwa hao manabii nataka kwanza tuwachimbe hao manabii wa uongo vizuri kabisa. Na ikitokea huyu nabii, si ndivyo, amemuombea mtu, amemwekea mkono, si ndivyo, lengo inakuwa ni nini? Kwa sababu kuna nabii mwingine yeye haruhusu watu kukutana mpaka fedha si na nini, lakini kuna mtu mwingine akija huyo anampokea, anakuwa analenga kitu gani?
Yaani ukiona amekuwekea mkono hivyo, basi jichunguze, ona kitu ndani yako. Unaweza kuwa na karama kubwa ambayo Mungu amekusudia. Yule akikuwekea mkono hivi anaichukua moja kwa moja. Unashangaa unakuwa na mikosi. Umeenda kwa nabii wa uongo, ulikuwa na magari mpaka unauza yote. Yaani wanakunyonya yote.
Mwisho wa siku mtu unakuta anashuhudia anakuambia, mimi nilikuwa na magari 7, nimeuza yote nimebakiwa na baiskeli. Yaani wanakuwa wamechukua karama yako, afu anakuja anasema nimebarikiwa, nimenunua pikipiki, nilikuwa na baiskeli. Yaani wao wanakuwa wanachukua karama yako anaigeuza. Ulikuwa unamtumikia Mungu anaigeuza.
Wanaigeuza maana wanaibadilisha sasa.
Ndio.
Sasa wao wanatambuaje kwamba yule ana kalamu?
Wao tunakuwa tunaangalia kama upo, yani kama mama amebeba mimba, kwa mama wenye mimba tunakuangalia huko mbele utaenda kuwaje. Unaweza ukawa ukaenda kuwa mchungaji unayehubiri kweli kabisa. Tukasema huyu atatutesa, atatutesa baadaye kuna ufalme wetu. Kale katoto tunakachukua, unashangaa mama anazaa mtoto amekufa, au mama na mtoto wote wamekufa.
Hebu mfano kwa hapo hapo. Kwa hiyo nataka niambie kwa hawa manabii wa uongo wakati mwingine ni wanaushirika na waganga?
Yaani ndio mganga hana tofauti na mchawi. Mganga vitu anavyotumia ni hana tofauti na mchawi.
Hana tofauti na mchawi. Kwa hiyo nataka tuambie na manabii kuna wakati mwingine manake na wao wanaushirika na wachawi.
Ndio wanaoshirika na wachawi kuna muda. Nabii anatoa unabii anasema jengo, kuna nabii alitoa unabii akasema jengo la Kariakoo litaanguka. Sasa usiku kuna zile ndege za kidigitali anaruka nazo, anaenda kubomoa.
Yeye mwenyewe.
Yaani anakusudia, anaweka kuna vitu anavitamka na dawa anaweka. Nashangaa jengo linashuka lenyewe.
Lakini huko inajulikana kwamba alitoa nini? Alitoa unabii.
Alitoa unabii.
Sawa, sawa. Sasa hebu tuambie wale wanaosema ukombozi wa nyayo. Wale wanaosema ukombozi wa nyayo wanaweka mafuta, anaweka alafu anawafanya watu wanapita pale wanakanyaga. Inakuwa inamaanisha nini? Mwambie mtazamaji ili aelewe huko, ili apone.
Wanasema ukombozi wa nyayo, unaweza mnawekewa pale mafuta mnakanyaga. Hata hayo mafuta yanaweza akawa mwanadamu. Lengo anaweza akawa amekusudiwa mtu mmoja au watu 10 wachukuliwe pale. Unaweza ukakanyagwa nyota yako ya punda unapita haufanyi chochote. Unakanyaga nyota yako ya bata, wewe mchafu. Ila atapita yule mtu ambaye Mungu amemkusudia. Akikanyaga tu pale unyayo wake basi. Kwa hiyo akikanyaga pale anashangaa mambo yameanza kuwa mabaya. Apige hatua kimaisha. Na mwingine anakaa pale pale, kuna mwingine maisha yake yanaanza kurudi nyuma, anasema shida shida, maisha yamenipiga vibao, shida.
Aha, yani kwa hiyo maana ile ndio lengo lao inakuwa ndio hilo.
Wanaweza kawa 1000 ila wamemkusudia mtu huyo mmoja.
Mmoja tu.
Wanapita, wanapita. Akipita yule mmoja basi
Maana kuna vitu wanaviiba.
kuna vitu wanachukua kwake.
Na inakuwaje vile vitu wanasema, mfano kuna watu wanasema hii ni connection, si vile vinavyopewa vile vitu, yani mfano nakwambia uvipeleke nyumbani, si kalenda, si na nini, vile vya kinabii, yani maana yake nakwambia ukae navyo kule.
Malezi.
Vina nguvu gani? Vina uhusiano gani na
Unaweza ukapeleka kitu nyumbani kwako. Sawa, kama nilivyosema, mnaweza mkawa wengi, lakini hawezi akapewa moja. Unaweza ukala tunda kwa manabii wa uongo, watachagua yupi wa kumpa tunda. Kuna mtu ataenda ataombewa, ataanguka, afu utaenda utakula yale matunda. Yale matunda yanatamkiwa maagano ya kichawi. Atakaye kula hili tunda fulani wanakutaja kwa jina. Ukila hili tunda uwe na vidonda vya tumbo. Ukila hili tunda upooze. Ukila hili tunda uwe bubu. Na wewe unaenda unakula lile tunda. Nashangaa umerudi nyuma umezofika.
Kwa hiyo kumbe sasa yani kwa hiyo anatafuta mtu mmoja.
Yaani anaweza akawa anatafuta mtu mmoja au mpo wawili. Kwa manabii wa uongo, kama ni mtakatifu wa Mungu, umeokoka kabisa. Lakini ukawa unasali kwenye kanisa la kweli, kuna muda ukasema ngoja niende kwa manabii wa uongo. Yaani kitendo cha kuwaza tu.